Naam, ni matumaini yangu mzima ndugu msikilizaji. Karibu muda na wakati mwingine katika simulizi mpya, simulizi iliyobeba hisia nzito, simulizi inayokwenda kwa jina la Kafara ya Damu ya Mama. Hii ni simulizi inayosisimua, yenye masikitiko, huzuni na majonzi. Ungana nami mwanzo hadi mwisho katika simulizi hii upate kuburudika ndani ya moyo wako. Langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Na huu ni mwanzo wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii. Kulikuwa na giza nene, mbingu zilifunikwa na mawingu mazito na upepo mkali ulivuma kwa nguvu, ukitikisa matawi ya miti kama mikono ya pepo wachafu waliokuwa wakisubiri mlo wao. Mvua nyepesi ilianza kunyesha, matone yake yakigonga paa la nyumba kwa sauti ya kutisha. Ilikuwa usiku wa kutisha sana, usiku ambao hautasahaulika kamwe. Ndani ya chumba kidogo, mtoto wa miaka 8 aitwaye Jabali alihema kwa hofu. Alikuwa ameota ndoto mbaya iliyomfanya atoke usingizini, tena kwa jasho jembamba likitiririka kwenye paji lake la uso. Kichwa chake kilijaa sura ya mama yake Rehema akipiga kelele kwa uchungu na kujaribu kukimbia kutoka mikononi mwa wanaume waliomzunguka. Lakini kilichomtisha zaidi ni kwamba ndoto hiyo ilionekana kuwa halisi kupita maelezo. Alipozinduka, aligundua kuwa sauti za mayowe hazikuwa kwenye ndoto tu, alizisikia wazi nje ya nyumba yao. "Nisamehe, naomba usiniue," ilikuwa sauti ya mama yake. Jabali alisimama haraka kutoka kitandani, miguu yake ikitetemeka. Aliinama na kutazama chini ya mlango wake, akiona mwanga wa mjengee ukipepesa kutoka nje. Alitembea kwa tahadhari, moyo wake ukidunda kwa nguvu, kana kwamba ungetoboa kifua chake. Alisogea kwenye dirisha dogo la chumba chake na kupenyeza macho yake kwenye mwanya mdogo kati ya mbao. Nje aliona kimvuli cha baba yake Mzee Juma kikiwa kimesimama mbele ya mama yake aliyekuwa amepiga magoti ardhini. Rehema ambaye ni mama yake na kijana huyu alikuwa na mavazi yake ya nyumbani yaliyoloa kwa matope, huku nywele zake zikiwa zimefungwa kwa nguvu nyuma. Macho yake yalijaa hofu na uso wake ulikuwa na machozi yaliyochanganyika na mvua iliyokuwa ikiendelea kunyesha. Pembeni mwa Mzee Juma walikuwapo wanaume watano waliovaa kaniki nyeusi wakishikilia mapanga na fimbo za ajabu. Nyuso zao hazikuwa na hisia, kama sanamu za giza. "Mume wangu, tafadhali, nimekupa kila kitu, tafadhali," mama yake aliomba kwa sauti, tena sauti dhaifu. Lakini Mzee Juma hakuonekana kuwa na huruma hata kidogo. Alisogea mbele na kushika kidevu cha Rehema ambaye ndiye mke wake. Alikishika kwa nguvu, akamnyanyua uso wake juu. "Kila kitu nilicho nacho nimekipata kwa nguvu, na sasa nitakupa kama zabihu ili utajiri wangu uendelee milele." Jabali alijikuta akishika mdomo wake kwa hofu na machozi yalimtiririka.
tena kimya kimya. Hakuamini alichokisikia. Baba yake alikuwa akimtoa mama yake kafara. Ghafla mmoja wa wanaume wale alitoa kisu kirefu chenye asili ya sime na kukiweka juu ya kichwa cha mama yake. Alianza kuzungumza maneno ya ajabu ambayo Jabali hakuwahi kuyasikia maneno hayo. Maneno hayo yalipita hewani kwa sauti nzito, kana kwamba pepo wa giza walikuwa wakiuzulia. Jabali alitaka kupiga kelele, alitaka kutoka nje na kuzuia kitendo kile cha kutisha, lakini mwili wake ulikuwa umepooza kwa hofu. Mzee Juma aliinua mkono wake juu, akishika kikombe cha udongo kilichojaa kioevu chekundu. Sauti yake ilipotamka neno la mwisho, mwanaume aliyeshikilia kisu alishusha mkono wake kwa kasi. "Hapana!" Jabali alipiga kelele na kuruka kutoka dirishani akielekea nje kwa kasi. Lakini kabla hajafika, mwanga mkali wa ajabu ulianza kung'aa katikati ya giza, ukizunguka eneo walipokuwa wamesimama. Mvua ilionekana kusimama kwa muda, upepo ukakatika ghafla, na ukimya mzito ndipo ukatawala. Mama yake alilia kwa sauti ya mwisho, kisha kimya kilitawala. Mwanga ule mkali ulizimika ghafla na kilichobaki ni giza totoro. Jabali alijikuta akianguka chini, mwili wake ukiwa dhaifu na kichwa chake kikizunguka. Mara ya mwisho alipojaribu kuinua uso wake, aliona kivuli cha baba yake kikisogea karibu. Kisha kila kitu kilizimika. Jabali alijikuta akijitahidi kupumua, lakini hewa ilionekana kuwa nzito na nyepesi kwa wakati mmoja. Aliamka akitetemeka kutoka kichwa hadi miguu, akiwa bado hajui kama kilichotokea kilikuwa kweli au ilikuwa ni ndoto mbaya. Alijikuta akikaa kikao kwenye mti mdogo uliojaa matunda yaliyokauka, akijaribu kurejesha fahamu zake. Alijua kuwa hapakuwa na kitu cha kumtuliza. Dunia ilikuwa inatetemeka chini yake. Kila kitu kilionekana kuwa mbali, kilichozungukwa na kivuli kilichofunika ukweli wote. Alijiinua kwa juhudi na alielekea kwenye kivuli cha nyumba yao, ambapo alikumbuka kwa uchungu mkubwa ni jinsi alivyokuwa akitabasamu huku akicheka na mama yake kabla ya usiku huu wa kutisha wa kumpoteza mama yake. Lakini sasa nyumba ilikuwa kimya, kama vile ilivunjika na kutoweka kabisa kutoka uso wa dunia. Alikusanya nguvu zake akaenda kwa haraka hadi kwenye mlango wa nyumba, lakini alipofika alijikuta akishindwa kufungua mlango. Kidole chake kilisugua kwa nguvu kwenye funguo za chuma, lakini bado hawakufanikiwa. Alijua ni lazima atumie nguvu zaidi, lakini hata hivyo alijua kuwa hakukuwa na kitu cha kumsaidia. Nguvu zilizokuwa nyuma yake zilikosa namna sasa. Kwa furaha isiyo na maana, alijua kuwa kilichotokea kilikuwa tu mwanzo wa hadithi yake mpya. Hii ndiyo hatua ya mwanzo ya hadithi hii inayokwenda kwa jina Kafara ya Damu ya Mama. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Langu jina ni Mr. A Romantiki.
Kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Huu ni mwendelezo uliojaa visa, mikasa, hanuai. Usikose, kwa maana utamu wa kusisimua upo huku Simulizi TZ. Asante na kwaheri.